Vipi ndugu yangu?
Yaani hamna hata haja ya vipi. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Mguu wangu mguu wako.
Hii hapo sasa ndio nimekosea. Jamaa yako anakusaliti.
Anafanya nini kwanza?
Eti anakusaliti. Anakusnitch.
Anafanya nini?
Umemwona yule mtoto Mwajuma?
Kwanza mshikaji wangu ambao unamuongelea Malay hapo.
Sasa wewe unafikiri mimi naongelea nani?
Atoka Mungu nani? Mwajuma.
Anatoka naye.
Poa.
Anatoka na Mwajuma. Nasikia?
Poa, Malay huyu anatoka na Mwajuma.
Sasa mbona kama vile unataka kunipiga? Ya, anatoka na Mwajuma.
Hamna soka atakupiga. Wewe hilo swala zito hilo, atatokaje na Mwajuma? Mwajuma na mimi si demu wangu.
Mimi sijui, mimi nimekuja kukupa udaku udaku. Mimi nimesikia eti nimesikia.
Wewe umemwona wapi? Wewe umemwona wapi kwanza?
Mimi nilimwona hapo. Hapo chini bondeni hapo. Nilimuona naye. Hey, wanashikana shikana.
Huyu si rafiki yangu kabisa huyu. Huyu rafiki yeye ni mazoea ameamua tokea kabisa na demu wangu kabisa, ni kiroho safi kabisa.
Sikia. Yasio maneno mengi. Umesikia? Ila mimi nilichokuja kukupa, nimekupa taarifa imeisha.
Basi poa, mimi nitadili naye. Tadili naye mwenyewe, si atoka demu wangu yule anafunga yeye kiwembe sana. Mimi nadili naye.
Baridi.
Asante kwa taarifa.
Poa poa.
Baridi.
Ila mkague vizuri.
Mimi nitaishi naye. Safunga yeye kiwembe, mimi nitaishi naye.
Baba.
Hapa mambo sio mabaya sana. Hizi nilichukua shilingi 5,000. Hapa nategemea faida ni nipate 10,000. Kwa Mungu atasaidia tu hapa.
Bwana Abel.
Mwana umekuja kunitembelea au umekuja kunichangia?
Sasa sikia, njoo kwanza, unataka kwenda wapi?
Nini shida? Nini?
Nina ujumbe mwanangu.
Ujumbe.
Nina ujumbe mzito ndugu yangu, umenishika hapa.
Ujumbe. Unaita upwiru.
So, hapo Upwiru.
Upwiru.
Upwiru. Nisikilize.
Shida.
Demu wako Aisha anakuchiti.
Demu manake demu wangu Aisha. Demu wangu Aisha.
Anakuchiti.
Demu wangu Aisha.
Anakuchiti.
Demu wangu Aisha.
Anatoka na Huseni cha kwanza hicho.
Sasa unazidi kunichanganya. Yaani demu wangu Aisha anatoka na Hussein. Anatoka anaenda naye wapi?
Yaani wewe, yani sio anatoka kimahusiano.
Kimahusiano unamaanisha anatoka kimahusiano ya mapenzi?
Kumbe hapo umeanza.
Acha kunichanganya. Sasa acha kunichanganya nakwambia.
Yaani wewe ni mgumu kweli kuelewa. Mimi nakuelewesha
Anatoka anaenda wapi?
Si niwakuta bondeni, niwakuta bondeni saa mbili, saa 2 usiku. Wewe saa 2 ni sehemu kweli ya kunanili? Saa 2.
Saa 2 usiku anatoka,
Basi wewe kama hivyo kwa sababu wewe sio muelewa. Mimi ngoja niende.
inabidi sasa unatakiwa unieleweshe. Anatoka na Hussein, ana demu wangu Aisha, sijakataa ni demu wangu, lakini amesema anatoka na Hussein, wanaenda wapi? Umesema wako usiku bondeni mwakuta kule usiku, wanafanyeje? Ndio pointi yangu, elewa basi.
Alikuwa anamshikashika, anamtachi tachi. Umeona?
Akutema Mungu. Upwiru umenikamata, upwiru umenikamata.
Ona. Mimi ngoja sasa niende.
Subiri, subiri, subiri.
Wewe hutaki kuenda na mimi.
Subiri hapo twende.
Wewe kwani lazima uende na mimi?
Nakwambia katema muna nenda kumuua.
Wewe lazima uende na mimi?
Twende ukashuhudia tukio la mauaji.
Wewe. Kwani lazima kwenda wote?
Ninaenda kuwa sikia.
Utaenda mwenyewe.
Hey! Mashalima ikutani binadamu wanakutana. Wewe unafanya kiwembe unatembea na mademu za watu.
Tulia hapo nikuue. Nikwambia kaa chini.
Kaa chini, lazima utakuvunja.
Hivi kwa hiyo unaniambia mimi nikae chini wewe?
Nitakuvunja, kaa chini.
Kwa mwili gani?
Kaa chini. Nimesema kaa chini.
Wewe. Sasa
Manjiti kumali. Unanigusa mimi. Wewe unanijua wewe.
Wewe Mwajuma.
Mwajuma unanijua wewe. Unatoka na yaani wewe unatoka na Aisha. Unatoka na Aisha. Unanisaliti mimi. Unatoka na Aisha.
Wewe unakwambia mimi natoka na Aisha nani?
Niambia, leo ni maji kuvuja damu.
Aliyekwambia mimi natoka na Aisha nani? Mimi sina demu wangu.
Taarifa zote nimezipata. Mimi kwanza nikuvunja hapa ndo kieleweke. Nikuvunje tu.
Tulia kwanza.
Inatakiwa nikuvunje tu hapa kieleweke.
Nivunje nini?
Mimi unatoka na Aisha.
Wewe muongelea wewe, amekuja nyumbani kwangu asubuhi anasema wewe unatoka na Mwajuma demu wangu mimi.
Kumbe ni kitimtimu. Huyo Juma Kumbe anataka nikorofisha na mimi na wewe.
yule.
Dadi yangu dam dam kabambe.
Mimi sinakwambia huyo atakuwa yani ametuchonganisha tu. Yeye amekuja kuniambia eti wewe anatoka na Mwajuma.
Ila
kwa hiyo leo atakuwa sisi tumfanyie aache hicho kitu ambacho anakifanya.
Kabisa. Ila sasa wewe utakuwa ufanye kitu kimoja. Umshukuru Mungu wako. Ningekuua mimi, ningekuua leo. Na umshukuru Mungu wako tu sio kweli.
Kuona tena ya nini?
Umshukuru Mungu wako sio kweli. Ningekuwa ni ukweli ningekuua mimi. Tunapitisha. Yaani tunaua. Mimi nakwambia tunaua huyu. Anaeleza huku mbele. Mimi nakwambia
maisha jiwe.
Kubwa nimenikosa. Kubwa
wewe umbea unagombea jili. Hamna. Wewe unagombea jili.
Mimi.